Chuo cha Thamaratul Janna watoa pongezi kwa wanafunzi wao kufanya vizuri katika mashindano ya Qur'ani. Pongezi hizo zimetolewa na mwalimu mkuu wa chuo hicho ndugu Juma Mbaruk huko Kinuni, wilaya ya Mjini Magharibi. Mwalimu mkuu amesema kuna takriban wanafunzi 1400, kati ya wanafunzi hao 110 ndio wanaohifadhi.
Kwa jina naitwa Juma Mbaruk Juma, ni mwalimu mkuu wa Madrasa Thamaratul Janna iliyopo Kinuni. Wanafunzi wangu katika madrasa hii ni 1400. Jumla ya wanafunzi 110 wanahifadhi Qur'ani. Pia wanafunzi hao tayari tumeshiriki mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya Umoja wa Vyuo vya Qur'ani Makondeko, Umoja wa Vyuo vya Qur'ani Kinuni, Jumuiya ya Nurul Qur'ani Mwera, lakini pia tumeshiriki mashindano nje ya Zanzibar kama vile Geisha Sururu ama maeneo ya pale Chake Chake Pemba, Jumuiya ya Tahfidhi al-Qur'ani Pemba. Lakini ghafla hii ambayo kwamba tumeiandaa leo ni kutokana na jana wanafunzi wetu wa madrasa yetu kufanya vizuri, tukaamua kwamba kuweza kuwapongeza ili kuwapa nguvu katika sehemu nyingine yoyote ambayo kwamba tunaelekea kwa ajili ya mashindano hayo, kuona kwamba wanajaliwa sana.
Pia mgeni rasmi wa hafla hiyo ndugu Nasor Haji Dodo amewaasa wazazi kushirikiana na watoto wao katika hifdhi ili kupata viongozi walio bora hapo baadaye.
Kwa majina naitwa Nasor Haji Dodo kutokea Madrasa Nuru Shababi iliyopo Mwera Mtofaani, na mimi miongoni katika vyuo wanachama ambao tumeshirikiana katika Madrasa Thamaratul Janna, na leo nimeshiriki katika hafla ya kuwapongeza wanafunzi ambao wamehifadhi Qur'ani. Nimekuja kwa niaba ya Jumuiya ya Nuru Qur'ani iliyopo Mwera Mtofaani. Lakini pia na wataka wazazi na jamii katika kufanikisha swala zima la kuhifadhi vijana wetu Qur'ani, kwa sababu tunawajengea mustakabali mwema katika maisha yao ya dunia, lakini pia katika maisha yao akhera. Katika madrasa, endapo wanafunzi watahifadhi Qur'ani, tunapata wafanyakazi bora ambao watakuwa na imani, wanasimamia kitabu chao cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni msingi mzuri wa kushikamana na kuhakikisha tunapata watoto wamehifadhi Qur'an juzuu 30. Hii itapelekea katika mitaa yetu, katika kila kona, ukimkamata mwanafunzi amemaliza juzuu 30, tutapata malezi bora na familia bora ambazo katika maisha endapo sisi tutatangulia mbele ya haki. Kwa kweli ni jambo zuri kwangu mimi, ni geni, kwa sababu na mimi nimeshirikisha wanafunzi katika mashindano, lakini amenialika leo hapa kafanya jambo zuri ambalo la kuwafanya wanafunzi wanaohifadhi Qur'ani wajisikie kwamba wao wamethaminiwa. Lakini pia nimeliona mimi kwangu mimi ni jambo zuri, nitakuwa mfano kutoka leo kwamba na mimi la kuiga jambo hili na mimi nikawafanyia wanafunzi wangu. Ni jambo zuri, ila na mshauri mara nyingine natoa maoni atualike na wanafunzi wengine ambao wanahifadhi Qur'ani ili waone na wao yale umoja wetu unaposhikiliana zaidi.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzake, Zainab Hamadi amewaasa wanafunzi wenzake kuhifadhi Qur'ani kwani itaweza kuwasaidia siku ya Kiyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Zainab Hamad Hamisi, nasoma chuo cha Almadrasa Thamaratul Janna. Nimetokea wa kwanza katika mashindano tulioshiriki mwaka huu. Nimehifadhi juzuu 10. Na washauri watoto wenzangu kuwa wapende kuhifadhi Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wa dunia na akhera.
Hawa ni wanafunzi ambao wametokea wa kwanza katika mashindano yaliyofanyika jana Mwera, na tunawahusia na wanafunzi wenzetu wahifadhi Qur'an. Hakika ya Qur'ani itaenda kutuombea siku ya Kiyama. Mimi ni Azbina Muhammad kutoka VOP TV Online. Shukran.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini Magharibi, ni mimi Rayyan Hamadi Faki kutoka VOP TV.